Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Wema Sepetu bwana akaweza kushambuliwa na mashabiki, na sisi tukaona why tusikusogezee mwanafamilia wa Together, kwa sababu every time tunakwambia sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Wema Sepetu ana nyumba hana nyumba?
Kikweli huwa sijui, ila najua anaishi sehemu huwa analala, kwa sababu namuonaga anaposti, yupo ndani, yupo na kale kidogi chake kile kiumbwa, yupo anapika sometime, mara aliingia Insta live.
Yeye kuishi ndani anaishi, hawezi kuishi kwenye gari
Ila sasa sijui sasa ya, ila sasa sijui je, ile nyumba aliyopo ni ya kwake au sio ya kwake?
au sio ya kwake.
Ndio vitu ambavyo hata mashabiki mmoja amejitokeza kwenye Instagram, kwenye page yake ya Instagram, na akawa ameuliza, ameuliza, wewe unajua watu sisi wa Tanzania tunapenda kufuatia maisha ya mastaa, lakini sisi
Na wakapata gumzo nyingi sana. Bora usiwe.
kwa sababu wewe hakufahamu, mimi Wema nifahamu, lakini mimi Wema namfahamu sana. Yaani japokuwa yani mpaka siku yake kumbe aliongezaga na siku za kuzaliwa, alikuwa na miaka akudanganya, kumbe ana miaka 30.
Yaani unamfahamu nje mpaka ndani. Yaani ukimwambia leo Wema muelezee, unamuelezea zaidi hata anavyojielezea yeye.
Namuelezea kwa undani zaidi. Ya, ilikuwa mwaka 2010 na 2006 aliweza kubadilisha cheti chake, akatafuta document za uongo uongo, akatengeneza, wakapata miaka, akaonekana miaka 18, kumbe miaka 16. Yule alielezea vitu vingi kuhusiana na Wema, lakini mimi hata nifahamu kabisa, maskini wa Mungu. Sasa sisi ambao tuna wapekuzi wa mambo tunapenda kufuatilia maisha ya mastaa, lakini wenyewe hata hawatufahamu, hata hawatufikirii.
Kweli. Kweli. Kweli.
Unaweza kumuuliza hivi wewe, kwa mfano aliyemuuliza jana Zari kwamba hivi wewe unakaa tu na saa moja,
Ndio maana ndio unaambiwa unawazima.
Ndio maana unaambiwa unazima vitu. Hivyo bosi gani unavaa saa moja? Unaambiwa bosi gani unavaa saa moja?
Kwamba
Kwa sababu eti ni bosi au anabadilisha saa. Akamwambia wewe endelea tu kuuza vyombo vyako, achana mambo ya Rolex, maana mimi najua unajua hata maana yake hii.
Achana na mambo ya Rolex. Unaijua Rolex wewe?
Kumbe ni big mi ni mi milioni 11.5.
11.5. Ya.
Mtu anatembea na matairi ya gari ya hama, yani mguu mko.
Mtu anavaa kiganjani. Maana yake yule mtaji wake wa vyombo ule yote ni zaidi.
Hawezi kufika.
Maana yake kama mara ngapi?
Hawezi kufika, yani yule aongezewe na pesa nyingine. Yani maana yake milioni 11 ukipewa unafungua bonge la shop. Bonge la duka. Unajua mtaji wa milioni 11 ni hela nyingi kwa maana unaweka kwenye biashara fulani. Kinaonekana kabisa kiduka chako kabisa hiki hapa na kiduka cha mtaji wangu milioni 11, nimeweka milioni 11 kwenye ile duka. Kwa hiyo ndio hivyo, watu tunapenda kufuatilia mastaa, tunafuatilia maisha yao, wakati wenyewe wewe hata hujulikani tunaishi sisi tunaishi wapi, lakini kwa sababu ni yeye unamuona kila siku mtandaoni unabidi umvae.
Sasa Wema Sepetu bwana akaweza kuposti hapo picha yake safi sana, alafu akasema kwamba acheni mapenzi yaitwe mapenzi jamani. Acheni mapenzi
Yaitwa mapenzi. Kwa inaonekana kuna kitu kina au mpenzi wake amfanyia kitu kizuri, anampenda, au mpenzi wake amfanyia kitu kizuri mpaka akasema da, hakuna la kama mapenzi.
Labda anampenda sana. Unajua sisi kama Wema kana furaha sana. Sasa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa akaja kumwambia kwamba Wema, wewe unawazaga mapenzi tu mdogo wangu. Tuoneshe nyumba yako unayomiliki.
Asante. Kwamba we kila siku tu ukiamka ni mapenzi, ukiamka si ni nini mapenzi, wewe unaweza tu mapenzi tu yani.
Penzi, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Tuoneshe nyumba yako unayomiliki.
Kama ni hapo, kama ni, na yeye angetuma kwanza picha hii ndio nyumba yangu yule sasa leo muulize hilo swali, na wewe tuonyeshe nyumba yako, sio kwanza mapenzi. Sio namwambia mtu akuonyeshe ili uweje.
Labda ameshajenga ndugu yangu.
Sasa sawa, hata kama amejenga basi anamuuliza Wema aonyeshe nyumba ili iweje. Yeye Wema anasubiri kuolewa, mume wake ndo amjengee nyumba. Yeye ni mwanamke, mwanaume ndo atakao tuulize una nyumba, unaongea ongea. Ndio maana tukaenda kuchumbia, unafika unauliza kwamba hivi, usawa unamtaka binti yetu, una gari? Ndio gari ninayo. Una nyumba? Nyumba kidogo ninayo. Una kitu fulani?
Mimi mzazi akiniuliza hivi naondoka zangu.
Siku hizi ndio hivyo. Sasa baba una labda unajishughulisha na biashara gani?
Hapo sawa.
Utaanza kuelezea mimi bana ni mwandishi wa habari, nini sawa, mwandishi wa habari kama nani, labda level yako hapa Tanzania ukalinganisha na nani? No wafahamu mimi manguli akina Edo Kumwembe, anaanza kutajia tu Salim Kikeke, wewe labda unalingana nani? Unalingana labda na okay, nani yule nani yule, yule nani yule Eric Shigongo. Wewe unalingana nani, mwandishi gani hapo Tanzania? Millard Ayo au nani? Sema mimi bana, mimi bado mchanga sana. Basi una nini mwanangu? Unataka kumwoa binti yangu, una nini? Una nyumba? Bado mzee kidogo, basi ndo nilikuwa nataka labda nitafute ka site ninunue. Una usafiri gani? Labda una miguu miwili au miguu minne? Sijakuelewa mzee, una baskeli au pikipiki?
Kwa hiyo ndio hivyo, ni changamoto sana siku hizi ya maisha. Siku hizi
Hivi mzazi akikuuliza hivyo wewe unaweza kuendelea kuoa?
Utafanyaje? Umeshapenda binti. Unamwambia ya mzee, na nina miguu miwili. Miguu miwili ya mafuta au ya kutumia damu ya jasho lako, yaani unaendesha mwenyewe.
Kwa miguu miwili
ya kutumia damu yako au ya kutumia mafuta. Namwambia huwa napenda kuunguza mimi, napenda kuunguza mafuta mwilini kwa na miguu miwili ya damu yangu. Kwa vitu kama vile bana inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo hapa jamaa amemuuliza Wema, una nyumba?
Sasa amemuuliza Wema kwamba una nyumba?
Una nyumba?
Una nyumba?
Sio kesi kunaongea mambo ya mapenzi, una nyumba lakini Sasa
Gigy Money aliuliza swala hili la nyumba, alimind sana.
akamind. Kwa nini usijenge nyumba? Unaonekana tu kwenye apartment, unaonekana si wapi nini? Na kwa nini usijenge nyumba yako mwenyewe?
Unajua Wema Sepetu kapanga.
Ya kapanga naye pia.
Kapanga kwa sababu alisema kwamba Gigy Money alisema kwamba kule ambako amepanga Masaki wanaishi pamoja na yaani wako karibu, ni majirani.
Ya na wanaishi wote na Wema. Na Wema Sepetu. Ya.
Unaona?
Okay.
Sasa hapa naona comment za haja zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mwache anti yangu kondoo wa sufi wewe, akionyesha gorofa wewe lina kuhusu ni
Kwamba mwache Wema wetu, mwache mrembo wetu, kondoo sufi wewe, mtengeneza magodoro.
kondoo wa sufi wewe.
Watu wana mambo sana. Nataka nikuta kondoo sufi ili wewe. Hatari sana. Maisha ni burudani.
Kwa kwamba kwani ukijenga yako sinatosha? Achana na mtoto wa watu, ishi kivyako. Stress za mazishi zitakuja kuwaua, subirini tu.
Of course. Sasa mtu anaamka asubuhi anaanza kumwambia una nyumba wewe, una post post mambo ya mapenzi ya nini, lakini ila haina hata umuhimu wote unajua. Yaani haina umuhimu kumuuliza mtu kama ana nyumba au amejenga afanyeje.
Unakuta watu unajua watu ndio maana wanasema kwamba watu yani maskini naga na maneno mengi.
Labda sana yani. Sasa mtu anaamua tu kwa
Kwa unakuta kama huyo pop ameandika hapa akatoka.
alafu anasubiri baada atakuja kuja vipi, nilipata reply nyingi pale kwenye comment yangu, anakuja anaangalia, anacheka sana sana, fresh. Watu watanielewa, tunakuwa hivi hivi yani, atakuwa anataka kwa Dangote anapiga ujumbe mwingine. Kuna
Huyu hapa anasema kwamba una maneno wewe, kuzaliwa na kuongea kama karukalange.
kalukalange. Basi ni manini hayo wanyama sijui.
Kwa sababu kwamba akuoneshe nyumba ili ukapange au
Au ukombe pa kuishi bure.
kwa sababu kwamba hivi kweli ndugu yangu, hata akili ya usingizini tu Wema, hata kwa akili ya usingizini tu Wema Sepetu ni wa kukosa nyumba yake binafsi. Anaishi Tegeta katika nyumba yake halali, si ya kuhongwa wala kupewa.
Alijenga mwenyewe. Hao ni mashabiki ambao wanamjua Wema kiundani zaidi.
Wewe mwingine anasema kwamba wewe yako iko wapi?
Tuonyeshe ya kwako.
Au unataka ukaishi naye ukifukuzwa kodi ya kupanga?
Watu wana mambo jamani. Mbona watu wako moto sana?
Huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu sio limbukeni wewe wa kuonesha onesha manyumba, unataka uwe unaenda kufanya usafi au?
Okay.
Kwamba Wema Sepetu ana mambo.
Hana mambo hizo. Huwa hataki kuonyesha onyesha vitu alivyo navyo. Huwa hataki kwamba kuonyesha kwamba mimi na nyumba sina nyumba.
Ila mastaa wajenge bwana.
Mastaa wengi wanakuwa wanapanga tu, sijui kwa nini. Wenyewe wenyewe sio wanaona kujenga.
Shout out sana niliona na nyumba
Ya na yule Mawasama.
Maua Sama, Nandy.
Nani pia na nyumba.
Shout out sana kwa Tanasha Donna Oketch. Vile vile nampa shout out nani?
Madada nani huyo?
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto ya.
Bonge la mjumba wake safi kabisa. Mwanzo alifukuzwaga nasikia kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga.
Ni kwenye upangaji. Kodi imekata, hauna pesa.
Watu wana roho mbaya.
Unamfukuza star kama yule.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.